Tumekabidhiwa kwa Mama Bikira Maria awe mwombezi wetu, lakini awe mfano kwetu katika kuadhimisha siku ya leo. Mama Maria atupe mfano wa namna ya kushiriki mateso ya Bwana. Yesu alipokamatwa alikuwa na mitume 12 na wote walikuwa ni wanaume. Wote walikuwa ni wanaume 12. Lakini wote walikimbia, kabaki Yohana tu ambaye alikuwa ni kijana. Wanaume wote 11 walikimbia, akabaki Yohana na wanawake tuliowasikia ambao watajwa katika Injili ya leo kwamba ni Maria mama yake, Maria wa Kleofa na Maria Magdalena. Wanawake ndio walibaki, wanaume wote walikimbia. Na hivyo haishangazi hata siku hizi kuona umoja wa wanaume unalegalega na WAWATA inakuwa na nguvu. Ilianza zamani. Wote walikimbia wakabaki wanawake. Lakini tujifunze kwa Mama Bikira Maria aliyebaki msalabani mpaka Yesu anazikwa, alikuwepo. Nasi tushiriki kikamilifu haya mateso ya Kristo, tuungane naye katika njia yake yote mpaka anazikwa. Tumuombe Mama Maria atuombee tuweze kuacha hizi dhambi zetu ambazo ndizo zilizomsulubisha mwanaye. Maneno mengine aliyoyaongea Yesu, alisema nina kiu. Nina kiu. Kisayansi ni kawaida mtu unapovuja damu nyingi na hata unapokaribia kufa, wengi wanasikia wanaomba maji ya kunywa, wanakuwa na kiu. Kwa hiyo kimwili ni kweli Yesu alikuwa na kiu. Lakini hii sentensi ina maana kubwa zaidi ya kiu ya kawaida ya kimwili. Yesu alikuwa na kiu ya roho zetu. Ana kiu ya roho zetu ambazo zimechukuliwa na Ibilisi. Amepanua mikono yake msalabani akituita twende kutuliza kiu yake. Kilichomchosha Yesu zaidi ni kwamba pamoja na mateso yake yote, wengi wetu bado tumeshindwa kwenda kupokea huruma yake. Leo hii twende kutuliza kiu ya Yesu kwa kupokea huruma ya Mungu na wokovu ambao alituletea.